Pasta maarufu sana kutokea huko nchini Benin ambaye anafahamika kama Ekuma Uche Phillips ameweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuainisha picha ambayo kwa madai yake ilipigwa kipindi ambacho anaendelea na ibada katika kanisa lake, na hapo ndipo ambapo akasema picha hii iliweza kumnasa malaika ambaye alikuwa katika kanisa hilo. Na kama ambavyo unaweza ukaona kwenye picha hii ambayo unaitazama hapa kwenye hii video, ni picha ambayo ameiweka mchungaji huyo na akaweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa una maneno ya Kiingereza, lakini mimi nitakusomea hapa kwa lugha ya Kiswahili. Yeye ameanza kwa kuandika, haya ni maajabu makubwa hakika. Malaika amenaswa kwenye kamera katika ibada ya usiku Ijumaa tarehe 31 Disemba saa 6 na dakika 13 asubuhi. Sijawahi ona kitu kama hiki tangu nizaliwe. Tuko katika siku za miujiza mkubwa. Huyu ni Mungu. Asante Yesu kwa kutembelea na muujiza mkuu katika Injili ya msingi wa imani Porto Novo, Jamhuri ya Benin. Hii ndiyo picha ambayo pasta huyo ameweza kuiweka na kusema kwamba ni malaika ambaye alitembelea kwenye ibada ambayo ilifanyika tarehe 31 ya Ijumaa, ambapo ikiwa ni mwezi huu wa kumi na, ilikuwa mwezi wa 12, na muda akaweka kabisa muda ambao picha hii ilipigwa, na hii ikiwa ni kwenye kamera ambazo zimewekwa katika kanisa hili. Sasa watu wengi wakaanza kuichambua hii picha, na kama utaiangalia haijaonyesha uso, haijaonyesha exactly kama ni mtu, yani ni hivyo, lakini kwa chini kabisa mwa hii picha inaonekana kuna miguu ambayo imevaa sneakers, yani imevaa raba, na ndio kitu ambacho watu wengi sana wakaanza kudoubt na nini, wakaanza kusema mbona mchungaji kama anatudanganya, malaika gani ambaye amevaa raba na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ulivyoiona hii picha, unaweza uka drop your comment na ukaniambia ni kweli miujiza iliweza kutendeka kwenye kanisa la huyu mchungaji kutokea huko Benin Republic, ambapo anaitwa jina la Ekuma Uche Phillips, ama ni namna tu ya kutengeneza, kwa sababu siku hizi kumekuwa na watu wengi sana ambao wakifanya vitendo kama hivi na vitu kama hivi. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.